Kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania, masijala ndogo ya Dar es Salaam, leo Julai 11 Ijumaa 2025, yalikuwa yanatolewa maamuzi juu ya maombi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema aliyokuja katika mahakama hii akitaka mahakama kuweza kupitia uamuzi uliotolewa Juni 2 katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kuahirishwa kwa shauri lake namba 8606 la uchapishaji wa taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii. Tundu Lissu alikuja kulalamika mahakamani hapa, lakini pia ndani ya maombi hayo kulikuwa kuna maombi ya kutaka ushahidi, kupinga ushahidi kuweza kutolewa kwa kificho kwa wale mashahidi ambao sio askari wa jeshi la polisi. Chini ya Jaji Elizabeth Mkwizu, leo yametolewa maamuzi baada ya kusikilizwa maombi ya upande wa Lissu, lakini pia upande wa tetezi ukaleta mapingamizi yake yakasikilizwa, na leo rasmi jaji ameweza kutoa uamuzi wa kutupilia mbali maombi hayo akisema kuwa jambo lililofanya tupilie mbali ni shauri hilo halikuwa limeisha katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, hivyo wasubiri kwanza. Na tumezungumza na wakili Kima Mwasipu akielezea nini ambacho kimeamriwa na mahakama, na akieleza kuwa watasubiri mpaka shauri litakapoisha, basi wataweza kuwasilisha hayo maombi tena katika mahakama hii ili kuweza kufanya mapitio ya shauri ambalo linaendelea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa wakati huo itakuja kuwa limeisha kwenye kesi ya msingi na uamuzi umetoka.
Itakumbuka kwamba leo kesi ilikuwa inakuja kwa ajili ya uamuzi wa maombi ya marejeo ambayo yanatokana na kesi ambayo iko Kisutu kwa Mheshimiwa Muhini, na maombi hayo tuliomba kwa ajili ya Mahakama Kuu iweze kutengua mwenendo wa tarehe 2 Juni mwaka 2025. Mwenendo huo ulikuwa unahusu hoja ambazo upande wa mawakili wa Lissu tuliweza kuziraise, na hoja hizo ilikuwa ni kwamba hairisho la tarehe 2 la kutaka kusikiliza kesi lilikuwa sio sahihi kwa sababu wao waleta sababu ambazo hazieleweki na wala zilikuwa hazina misingi ya kisheria. Kwa hiyo tukafungua maombi kuweza kuiomba Mahakama Kuu hapa Dar es Salaam iweze kutengua mwenendo wa tarehe 2 Juni mwaka 2025. Lakini baada ya kufika hapa tulisikizwa hayo maombi na leo ilikuwa siku ya uamuzi. Mahakama imesema maombi yetu tuyawahi kuleta mahakamani, itakiwa isubiri kwanza kesi ya msingi iishe ndio tuangalie kama kuna hoja za msingi au kwa hoja za msingi then tuweze kufaili hayo maombi. Kwa hiyo maombi yametupiliwa mbali na tuna nafasi vile vile ya kuweza kuleta upya. Ndio kilichojiri leo hapa mahakamani.
Lakini mnaridhika?
Tumeridhika kwa sababu ni uamuzi wa mahakama. Tumeridhika, then tunaenda kujipanga upya tuweze kuleta maombi upya vile vile. Yes.
Sasa mtasubiria kesi ya msingi mpaka ishe ndio mlete tena maombi.
Ndio kwa mujibu wa uamuzi wa jaji kwamba maombi tuliyoleta ilikuwa ni maombi ya muda, ilikuwa hayamalizi kesi. Kwa kuwa yalikuwa hayamalizi kesi, inatakiwa tusubiri kesi imalizike then tuweze kuleta hayo maombi.
Unaweza kusogea nyuma kidogo. Maiki. Hawapo sasa.
Moto moto tu.